Ukishaona mahali kuna muziki alafu kuna injili, unaelewa eh? Alafu wanasema duniani wanasema mziki wa injili haulipi. Na ndio maana utaona pia kulikuwa na trends hapa nyuma, kuna watu walikuwa kanisani na hata leo kuna watu wako kanisani, watu wana vipaji lakini wanaishia kwenda kufanya secular music kwa mtazamo wa kwamba gospel music hailipi. Ni sawa, ni sawa, kila mtu na mtazamo wake. Mimi mtazamo wangu, injili ni uwezo wa Mungu ambao unaleta wokovu. That's number one. And music, I believe, muziki ndio kitu pekee ambacho hakikuumbwa duniani. Kila kitu kiliumbwa duniani, na tunajua kusoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anatamka sijui iwe nini iwe nini iwe nini, and ukuwahi kusikia mziki unatajwa pale. So music is 100% spiritual and music was meant special to glorify God. Na kimsingi mziki kama mziki unaweza ukakutengenezea maisha, haswa sana ukiwa unaufanya kwa ajili ya ufalme. Mimi mtu yoyote akisema mziki wa injili haulipi namshangaa. Mi naona mziki wa secular ndo haulipi, kwa sababu huku unaweza ukapata mara mia, kwa maana ya utapata watu watakubariki fedha, utauza mziki wako kwenye digital stores, kwenye huko, lakini pia kuna uzima wa milele. Unaona mambo hayo? So huko duniani watu wanapata tu hela za kwenye digital stores, digital platforms na YouTube, lakini ukifanya gospel music you will be paid cash money, you will have money, and zaidi sana na kitu bora sana unapata uzima wa milele. Sasa ulipije? How? Kwa hiyo unalipa tu sana yani. Ningetegemea mnanipigia makofi huko.